Bwana, tupo hapa na shabiki wa Simba katika uzinduzi wa tawi la Kurasini. Tumeweza kusikia mambo mbalimbali kuelekea katika mchezo wa kesho, lakini pia pamoja na mchezo wao ambao watakwenda kufanya marudiano pamoja na klabu ya Esperance de Tunisia. Habari yako na hongera pia.
Habari mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja kwenye uzinduzi kwanza wa tawi la wekundu wa Kurasini Mbagala, lakini la pili tumekuja kama kuzindua hamasa kuelekea mechi yetu dhidi ya Esperance ambayo tutacheza Jumapili tarehe 1, na ni mechi muhimu. Maneno mengi msemaji wangu ameyazungumza. Kama unapenda Simba usimwangalie mtu ambaye anafanya vitendo kwenye Simba, angalia Simba. Kwa hiyo wana Simba wote, maneno aliyozungumza msemaji yanatosheleza sana kujua kwamba ukiwa Simba kinachohitajika kitu gani ukifanye ili usapoti timu yako ya Simba. Lakini mimi niwaambie tu wana Simba, Simba imeanza 36 mpaka hapa tulivyokuwepo kuna vizazi vingi vimepita. Kizazi chetu kisiwe kizazi chanzo cha kutia aibu, Simba ionekane imeshuka au imepoteza mwelekeo kwa sababu ya hiki kizazi cha sasa. Twendeni uwanjani tukasapoti timu yetu, then mimi na uhakika tutaenda kupata matokeo. Baadaye tutasubiri baina ya matokeo ya mechi zingine, inawezekana tukafanyikiwa tukaenda hatua inayofuata.
Shabani, namna ambavyo unaliangalia grupu na namna ambavyo unaitarajia mechi ya Esperance, unafikiri ni ngumu kiasi gani ama rahisi kiasi gani?
Lile kundi kwetu ni gumu, lazima tuzungumze ukweli. Kundi kwetu ni gumu kwa sababu hamna mtu asiokuwa na pointi isipokuwa sisi peke yetu. Kuna mtu ana pointi 7 anaongoza, kuna mtu ana pointi 5 na kuna mwingine ana pointi 4, sisi hatuna pointi. Lakini mpira ni mchezo wa kikatili sana. Na ndio maana hata leo msemaji wangu amerudisha mpaka mimi katika mstari, kwa sababu kuna wakati nilisema yani haiwezekani, lakini sasa hivi nimeona kweli na inawezekana, hiki ikawezekana. Sasa niwaambie wana Simba, Simba ni timu yetu, tutasupport. Kesho tuna mechi dhidi ya Mashujaa, Meja Isamuhyo tukasapoti, then tukimaliza mechi hiyo tutoke twendeni Benjamin Mkapa tukasapoti timu yetu. Mimi kama Shabani, mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, nimehamasisha wanachama wangu na watu wengine wangu wa karibu wakate tiketi tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, mechi dhidi ya Esperance.
Ahmed Ally miongoni mwa kitu pia alichokisema, bado hamjamaliza usajili, na huyu mchezaji ambaye atatambulishwa leo hii ndiye yule kipenzi cha mashabiki ambaye Jayrutty amemsajili. Ni kweli hii ni ahadi ya Jayrutty kama alivyosema Ahmed Ally?
Sio kipenzi cha mashabiki, chaguo la mwalimu.
Ehe.
Simba mashabiki sio wanaopendekeza. Kila mshabiki akipendekeza kusajili timu yako itakuwa timu ya wandazimu. Ile sio timu ya kijiweni. Lile ni pendekezo la mwalimu ambaye kapendekeza. Jayrutty kasema kwa sababu nilitoa ahadi, kaenda kuchukua mashine. Na hiyo mashine itakapotangazwa, nadhani kila mwana Simba atakuwa kipenzi, kwa sababu hata wachezaji ambao sasa hivi wanathaminiwa na watu wanawaimba hawakuwa vipenzi vya mashabiki.
Ehe.
Lakini kwa sababu jicho liliona na watu waliwaona, sasa hivi kila mtu anamuunga mkono hao wachezaji. Kwa hiyo hata yule mchezaji atakayetangazwa lazima na uhakika kabisa atafanya kitu, na nimpongeze Jayrutty. Jayrutty alitoa ahadi, baadhi ya ahadi zake pamoja na kusajili. Na wewe afisa habari wetu, ina maana ameridhishwa na Jayrutty kile ambacho walichokubaliana na viongozi, ndio maana amekuja kutuambia. Kwa hiyo mchezaji atakayetangazwa leo tunajua kabisa mwekezaji wetu kuna upande wa jezi Jayrutty katusajilia mchezaji, na mchezaji huyo hakuna anayemjua wala aliyemuona, lakini atakuwa kipenzi cha wanasimba na uhakika kabisa. Jayrutty kafanya balaa sana kutuletea huyo mtu.
Lakini kipindi Jayrutty anasema, alisema kwamba atakuwa kipenzi cha mashabiki ambaye nyie mnampenda.
Hayo ni maneno aliyosema. Hayo ni maneno aliyosema.
Eh.
Lakini Simba hatunaga kipenzi cha mashabiki. Kipenzi dakika 90. Kwa hiyo inawezekana yule mchezaji atakapokuja tutakuwa akifanya vizuri sisi tutamsupport. Lakini nimwambie Jayrutty, na uhakika kabisa ametuletea mchezaji mzuri na inshallah atafanya vizuri na sisi tutasupport.
Shukrani sana.
Nashukuru.